Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Ibraah. Ibraah bwana ameamua kufunguka kuhusiana na changamoto ambazo ameshawahi kukutana nazo. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba kuna vitu kadhaa hapa vimehappen kuhusiana na Ibraah wa Konde Gang, mmoja kati ya wasanii ambao wako katika lebo ya Harmonize. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni msanii pekee ambaye yuko katika lebo hiyo. Kama unavyoelewa ni kwamba pale Konde Gang bwana, wasanii waliopo pale ni wachache sana, na mmojawapo ni tunaweza kusema kwamba wako wawili tu, ni Konde pamoja na Ibraah. So Ibraah bwana amefunguka kuhusiana na changamoto ambazo amekutana nazo hivi karibuni. Ni kwamba baada ya kuona kwamba Konde pamoja na Diamond Platnumz wameshamaliza matatizo yao, lakini pia vile vile kumekuwepo na maelewano mazuri kati ya Rayvanny na Harmonize kwa muda mrefu sana. Hicho ni kitu ambacho tunaelewa kabisa kwamba Vanny Boy bwana na Harmonize wako peace tokea kipindi kile ambacho Harmonize alivyorudi kutoka Marekani baada ya kuchukua tunzo tatu za AEA USA. Ambapo Harmonize aliamua kubeba mpaka tunzo ya Rayvanny kuja kumletea, ambayo ilikuwa ni collaboration bora kupitia wimbo wa Mama Tetema ambao alifanya na Maluma. So baada ya hapo kitu ambacho tumekuja kukiona bwana ni kwamba Ibraah akaelezea kwa mara ya kwanza kabisa, ameamua kufunguka kwamba kumbe alikuwa anataka kufanya kolabo na Rayvanny baada ya kuona kwamba Rayvanny na Harmonize bwana hawana baya, wanaelewana, wana maelewano mazuri, wapo kwenye good terms. Kwa hiyo Ibraah bwana akaamua kuomba kolabo, akaamua kurequest kolabo kwa Rayvanny ili waweze kufanya jambo. Lakini kitu ambacho kilichokuja kumdisappoint Ibraah, anadai kwamba Rayvanny bwana alichomoa, yani alikataa kufanya kolabo na Ibraah. Nadhani labda possibility mojawapo ni kutokana na kwamba Ibraah bado ni msanii fulani hivi, ni mdogo sana, unaelewa. Kwa hiyo Rayvanny yeye ameona kwamba Ibraah ni msanii mdogo, japokuwa of course alikuwa kwenye game kwa muda mrefu kidogo, lakini still bado level ya Ibraah kwa Rayvanny ni ndogo sana. Kwa hiyo Rayvanny akasuggest kwamba hamna noma, lakini yeye hawezi kufanya collab na Ibraah, ila anaweza kamuunganisha na msanii wake Rayvanny. Tunafahamu kwamba Rayvanny naye pia ana label ambayo inafahamika kwa jina la Next Level Music, ambapo mule ndani bwana kuna Mac Voice. So Rayvanny akaamua akasuggest kwamba kama vipi Ibraah apige kolabo na msanii wake ambaye ni Mac Voice. Kwa hiyo Rayvanny alikwepa kolabo ya Ibraah akataka kumuunganisha na Mac Voice. So Ibraah ameelezea hayo na kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa amesema kwamba wameandika kwamba bwana Ibraah afunguka kwamba alitaka kufanya kolabo na Rayvanny ili kuwaonyesha watu kwamba wako sawa. Rayvanny akajibu kwamba itabidi afanye kolabo na Mac Voice. Umeona bwana Ibraah amefunguka hilo wazi wazi kabisa kwamba ni alimuomba kolabo Rayvanny, Rayvanny akamwambia kwamba afanye kolabo na Mac Voice. Umeona bwana. So Ibraah alisikika akizungumzia hiyo situation na nataka hapa umsikilize mwenyewe Ibraah.
Bana tusaidie bana kuongea na Mzee basi tupate collab. Tupate collab kwa sababu hawa ni wametangulia, wamefanya vingi.
Yeah, so kwa mujibu wa Ibraah anadai kwamba yeye bwana alipitia kwa bosi wake, yani Ibraah yeye alipitia kwa Harmonize kwamba aongee na Rayvanny kwamba wapate kolabo, yani Ibraah apate kolabo na Rayvanny. So Harmonize ikabidi a request.
Kwa hiyo tu approve wazee kidogo kwamba tuko vizuri. Ya, lakini akanirudia akaniambia, bana tumesikia bana anasema bana fanya na Mark kwanza. Nikamwambia mimi nataka collab.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho Ibraah ameeleza kwamba majibu aliyoyapata ni kwamba aliambiwa kwamba afanye na Mark kwanza. Hapo anamzungumzia Mark, yani ni Mac Voice, msanii wa Rayvanny ambaye yuko katika lebo hiyo ya Next Level Music. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na hapa bwana kuna wadau kibao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa bwana kuna mtu hapa anaitwa Java 123 amesema kwamba bwana ulikuwa na mdomo mchafu sana hapo nyuma. Ulitoaga nyimbo karibuni tatu, ulitoa nyimbo tatu na zikakupa kiburi sana kuingilia ugomvi usiokuhusu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba kama unakumbuka kipindi cha bifu la Harmonize na Rayvanny wakati limepamba moto bwana, ni kwamba Ibraah bwana alitoaga mpaka ngoma ya kumkandia Rayvanny. Ibraah alitoa ngoma ya kumkandia Rayvanny. Sasa hivi baada ya matatizo kuisha, Ni kwamba Ibraah alikuwa na force collab, lakini ndio hivyo collab imekataliwa. Kwa kuna mtu hapa amekuja kumkumbusha kwamba kipindi cha bifu lile yeye aliingilia huo ugomvi na akatoa mpaka nyimbo za kumsema vibaya Rayvanny. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Halima amekuja amesema kwamba bwana kijana akome. Kwa mtu anasema bwana alivyokuwa akimtukana alitegemea nini? Umeona, kwa watu wengi sana wana reflect vitu ambavyo Ibraah alishawahi kuvifanya dhidi ya Rayvanny kipindi hicho. Umeona bwana, kwa hiyo ndo maana hata sasa hivi Rayvanny imekuwa kidogo kuna ugumu fulani hivi ambao unaonekana kwamba kuna ugumu fulani hivi ambao unaonekana kati ya Rayvanny kukubali kufanya kazi na Ibraah. Okay, kwa mtu anaitwa Pandika Mariam anasema kwamba bwana, kiukweli mtajua wenyewe, we andika wa kwako tu, we andika wimbo wako mwenyewe, kwani ni mpaka kolabo? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Bad Swag anasema kwamba alizingua kiukweli, bwana, hebu amkaushie kidogo, anajua kabisa kwamba huyu mtoto alishawahi kuongeaga maneno meusi zamani. Okay, kwa mtu mwingine comment ni nyingi kweli kweli zimejitokeza kuhusiana na swala hili, kwa sababu ni moja kati ya issue ambazo zimegusa hisia za watu wengi bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Afya Doza anasema kwamba bwana amecheka afu akasema kwamba sasa wewe una uwezo wa kufanya kolabo na msanii mkubwa kama Rayvanny kweli? Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Inoliza anasema kwamba bwana fanya na mtoto mwenzio kwanza, Mac Voice Chui sio level yako. Huyo anatakiwa afanye kolabo na Konde. Umeona bwana, kuna wadau wanasema kwamba Rayvanny kweli kabisa ilikuwa ni ngumu, hawezi kabisa akakubali kufanya kolabo na Ibraah, labda Ibraah afanye kolabo na Mac Voice na Rayvanny ni level za kina Harmonize, wanaweza wakazungumza wakafikia mwafaka wakafanya kolabo. Yani Rayvanny level yake ni Konde, alafu Ibraah anatakiwa afanye na Mac Voice. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Mwanaeri Saleh anasema kwamba bwana si alisemaga kwamba alimuitaga mwenzie Dada Vani. Amesema kwamba wewe alishawahi kumuita Rayvanny Dada Vani mweka kucha bandia, leo anazungumza kitu gani tena huyu kijana? Umeona bwana, hayo ni maneno ambayo yanakuja kumuwinda Ibraah mpaka leo hii. Tokea kipindi hicho mpaka leo. Naona bwana Ibraah alishawahi kuimbaga hivyo katika nyimbo zake, akamuimba Rayvanny kwamba alishawahi kumuimbaga Rayvanny kwamba ni Dada Vani na anawekaga kucha bandia. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Super Wisdom amesema kwamba bwana haka kajamaa kanatoboa siri zote leo. Okay, kuna watu wanaona kwamba hii ilitakiwa ni siri, kwamba Ibraah alitakiwa atunze hii kama siri kwamba alikataliwa kolabo na Rayvanny hivi karibuni, lakini amekuja kutoboa siri leo katika vyombo vya habari. Kuna mtu hapa anaitwa MST amesema kwamba bwana amesahau kama alimtukana, alimtangulia na akatoa na wimbo kabisa. Okay, kwa mtu anasema kwani ni nani huyo? Kuna mtu anadai kwa anajidai kama vile Ibraah mjui. Kuna mtu anasema bwana kwani Mac Voice ndio nani vile vile? Kwa mtu anasema bwana Mnyakyusa anadharau kichizi, amemwambia kijana akafanye kazi na msanii wake underground. Mr Online Shop amesema, amekuja amecomment amesema kwa hiyo aliomba collab na Rayvanny ili ashindane naye. Dogo anadharau huyo. Umeona bwana, huu ni mtazamo mwingine tena wa wadau kwenye comment, wanaona kama vile kitendo cha Ibraah kumuomba kolabo Rayvanny ili kama vile wapimane ubavu katika ngoma moja, wameona kama vile ni dharau. Yani anataka kushindana na Rayvanny, mtu ambaye alishaingia, mtu ambaye alikuwepo katika game kwa muda mrefu na ameshafanya vitu vingi international, amefanya kolabo kama vile Mama Tetema na Maluma. Umeona bwana, ambao tunajua kabisa kwamba Maluma bwana ni Grammy nominee. Unaelewa? Yani ni level nyingine kabisa. Kwa hiyo Rayvanny kweli kitendo tu cha Ibraah kwenda kumuomba kolabo Rayvanny, kuna watu wamechukulia kama vile Ibraah amemdharau Rayvanny. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Hamis Shabani Biden amesema kwamba bwana kosa la Rayvanny liko wapi hapo? Huyu bado ni mtoto na pia vile vile ni mnafiki vile vile. Kuna mtu amesema kwamba ila alichokisema ni ukweli. Rayvanny alimwambia kijana ukweli akafanya ngoma na level yake. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Mnyaka Lunda underscore amesema kwamba si alimtungiaga wimbo wa kumdisi Chui kuhusiana na Paula wa Makonde, bwana watani zangu ni washamba sana. Sasa ona kinachowakuta. Kwa mtu sasa yeye ndio kaongea nini? Yeye si aliona kwamba Ray afai kipindi kile, leo hii imekuwaje na muomba kolabo? Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea baada ya kuonekana Ibraah akimuomba kolabo Rayvanny na akaamua Kumkatalia na kumwambia kwamba afanye collab na Mac Voice. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.